Natamba ndani ya Arusha kama kawaida yangu. Na nikitoka hapa niko Dodoma. Leo napanda Machame naenda Dodoma. Mvua sisi kwetu sio Simba. Simba alileta ile mvua kwa sababu alikuwa anajua anafungwa goli 2-0. Nisikilize mimi ndo Mama Manji. Simba alileta mvua wakijua wanafungwa, kila wakiangalia wanaona wanakula goli 2-0. Simba mvua ndo zao. Yanga akimletea mvua, Yanga ana crash mvua inatoka. Yanga tunaona hata Simba na Yanga zamani ilikuwa inaletwa mvua, siku hizi zipo. Siku hizi zipo mvua. Tumewapatia wenyewe wanakutafuta dawa ya mvua, sisi tumeenda kuleta dawa ya kukata mvua na radi na katika. Mpira uchezwe. Umeona jua nalitawaka mwanzo mwisho. Mpira lazima uchezwe. Na sisi tunataka tuisaidie hii timu. Tarehe 22 si wanacheza na Simba. Tutakata mvua kwa sababu ya hii timu. Yaani mvua kama Simba ataileta sisi tutaikata mvua. Hapa anachezea, si watacheza hapa tarehe 22. Nani anacheza da? Kwa nini TRA kama anakubali kwenda kucheza da basi kanunuliwa? Hapana.
Mechi ya mzunguko wa pili itapangiwa tarehe nyingine. Unaenda kwanza da mzunguko wa pili.
Kwa nini wakaanza mzunguko wa pili wa kwanza hajacheza? Hapana, Karia aache rongorongo ya kutusumbua kwenye akili zetu. Wacheze kwanza mzunguko wa kwanza hapa, hatutaki kubabaishwa babaishwa. Huyo Karia kama kazi imemshinda akae pembeni. Kazi kama imemshinda akae pembeni, waje wacheze hapa. Sisi na JKT tulicheza mvua ikanyesha. Umeona? Tulicheza mvua ikanyesha. Ilivyonyesha mvua tukaambiwa kesho yake tucheze. Hatukucheza. Kwa nini yeye Simba kapangiwa siku nyingine? Waje wacheze hapa. Wacheze hapa. Mzunguko wa kwanza wacheze hapa. Hapana. Wacheze hapa, mambo kwenda kupuliziana dawa Dar es Salaam hatutaki. Wacheze hapa. Wacheze ndio zao Simba kupuliza dawa vyumbani. Walai na hapa. Ushahidi nao. Ushahidi nao. Nao. Si wanaweka kwenye IC dawa. Na kumwaga maji, kumbe unajua. Alafu unauliza. Kumbe unajua mtangazaji, alafu unauliza. Nakwambiaje wacheze kwanza hapa. Tarehe 22 waja. Leo point hizi na magoli hao haya. Magoli 3 au 2. Kwa nini tusitaje? Sinajiamini. Nani? Kwani anafunga peke yake siku zote? Si wanafunga wafungaji hapo kibao. Sisi tumeajiri watu, kila namba moja na watu wanne. Kila namba moja ina watu hawa. Kila namba moja ina watu wanne. Na mastreka wanne. Na wote wanajua. Kwa hivyo sina wasiwasi, hata kiumia huyu huyu anacheza, kiumia huyu anacheza. Yanga kubwa. Mimi yoyote atakaoanza, mimi wachezaji wote ni wanangu. Na nasafiri nao kwenda nchi tofauti tofauti. Ukitaja mtu, siku moja nilimtaja mtu akanianza kunilaumu, tuko kwenye ndege tunaenda South Africa. Mamanji, mbona unataja fulani maana si utuoni? Sitaki hiyo kulalamikiwa. Wote ni wanangu, yoyote atakaoanza mimi nakubali. Yoyote atakaoanza mimi nakubali. Leo mechi ya leo nafunga goli 3 pointi 3. Au upande wa pili waitolee macho wapi? Waitolee macho kule anakocheza Pamba. Wako Mwanza. Sasa Mwanza huko ndo wakaitolee macho. Sasa tuangalie kesho Mwanza, je, watapita wapiti? Mwanza tena. Sasa Mwanza unaniuliza Mwanza. Mwanza Simba ni wachache ujue kwanza. Simba ni wachache. Ule kwanza kule tukienda na Yanga, biashara inafanyika kule, hakuna mkoa wote ambao tunauza jezi kama Mwanza. Mwanza unaweza ukaenda hata na mabegi 20 ukarudi na begi moja la jezi, umenielewa? Kanda ya ziwa yote ile ni Yanga. Sasa wakashikana wale wale wana umoja wao, Simba pale atatoka. Simba pale atatoka, washikane wale. Pale Simba atatoka. Yaani akikosa sana labda nini? Akitoka sana ni sare. Wakitoka sana kule labda ni sare. Yaani kufungwa ni wajibu na Pamba. Asanteni, karibuni.